Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, man daa li akhihi bi dhahril ghaibi qala al malakul muakkalu amin wa laka bimithli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, yeyote ambaye atakayemuombea ndugu yake ambaye hayuko pale katika kikao kama kile. Kwa mfano umekaa ukasema, Rabbi namuona fulani ana matatizo msaidie. Rabbi namuona fulani ana mitihani msaidie. Ya Rabbi naona fulani mahitaji yake ni mengi mtatulie. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwekea malaika, wale malaika wakasema amin, kisha vile vile wale malaika kama wale wakamwambia na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie mfano hilo. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna faida mbili kubwa ya kwamba utakapomwombea dua yoyote katika Waislamu unayemjua ama usimjua, ukamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtatulie matatizo yake. Faida ya kwanza ni kwamba ile dua inakuwa ni mustajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huweka malaika wakasema amin. Faida ya pili ni kwamba chochote utakachomwombea mwenzako basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanya nini? Hukupatia mfano kile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kuombeana. Na ajabu sana ya kushangaza sana, kwa nini umchukie mwenzako? Kwa nini umtakie mwenzako mabaya? Na kumbe kule kumuombea mazuri ndivyo ni kama ambaye kwamba unajiombea. Bali ulama wanasema salafu na salih, wema waliotangulia, ilikuwa kaida yao wao wakitajia mambo, wakiwa wanahitajia mambo, kuna vitu wanavyotaka haviwi, basi huwaombea wengine ili kusudi wakiamini kwamba malaika watasema amin, na vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia mfano kama lile. Hapa nikimalizia, kuna kisa kidogo sana ambacho kwamba tunaona kwamba ni wenye kufanya tufanye bidii sana katika kuwaombea ndugu zetu, tena hasatan waliotangulia. Bwana asema, nilipokuwa nimelala nikaota watu kadhaa katika watu waliokufa katika mji wetu. Katika wale watu niliowaona, nikaona kuna vitu fulani wanaenda kuokota okota, yule ameokota pale, yule ameokota pale, lakini nasema isipokuwa mtu mmoja peke yake, na wote nawajua, mtu mmoja amekaa tu hata hashughuliki. Nikabidi nimuulize, naambia kwa nini mbona wewe wenzako wanaokota okota lakini wewe umekaa? Asema ni kweli, hawa hawana watu wa kuwaletea dua, hawana watu wa kuwaombea dua katika familia zao, ndio maana wanahangaika kuhangaika huko na huko, zile dua ambazo kwamba zinazoombewa maiti wote wao wanakimbilia. Lakini mimi alhamdulillah na watu special ambao kwamba wananombea dua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pia tufanye ni bidii sana kuwaombea wale ambao kwamba waliotangulia katika familia zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.